Karibu sana kwenye Kimbweta.
Kaa hapa tuzungumze kidogo.
Hello, mambo vipi mtazamaji wa SauTV? Hii ni Kimbweta kwa mara nyingine tena tupo ndani ya chuo cha Jema Institute of Technology tukipiga story na wanafunzi wa chuo hiki juu ya mada isemayo dini ina mchango gani kwa vijana hususan wale wa ngazi ya chuo. Watatueleza dini imesaidia vipi katika kubadilisha tabia zao hasa kutoka kwenye negative way kwenda positive, na ni wanawashauri nini vijana ambao wanajisahau background zao za kiimani wakitoka nyumbani na kuja hapa vyuoni. Tutaanza na kipengele cha maswali na majibu, lakini baadaye tutakuwa na the challenge. Ungana nasi mwanzo mpaka mwisho. Mimi ni Asia Mohamed kwa niaba ya timu nzima ya Kimbweta, karibu mtazamaji wa SauTV. Kama nilivyokuambia hapo awali, leo tena kwa mara nyingine tupo ndani ya chuo cha Jema Institute of Technology. Kama kawaida yetu Kimbweta, sisi tunapiga story na wanafunzi wa ngazi ya chuo, na kama kawaida SauTV always we inspire changes. Leo mada yetu itakuwa inasema dini ina mchango gani kwa vijana. Nikianza na upande wangu wa kulia, mambo mrembo, salamu, unaitwa nani?
Poa, naitwa John.
John. Umependeza, una smile vizuri.
Asante. Asante.
John, unahisi dini ina mchango gani kwetu sisi vijana?
Dini kwanza, dini kama dini ni muhimu katika maisha ya wanafunzi, tofauti na wanafunzi na watu wengine.
Ndio.
Kwa hiyo dini ina mchango mkubwa kwetu sisi wanafunzi, inatusaidia kutokupotea kimaadili.
Yeah.
Unapata mwanafunzi au mwanachuo katoka nyumbani kashika dini vizuri, ni mcha Mungu, kila kitu anakifanya, lakini akifika chuo anakuja anakutana na makundi tofauti tofauti, sa anakuwa anapotoka. Lakini mtu akiwa na dini, akiwa ameshikilia dini yake, anajua kitu cha kufanya, kama ni kumcha Mungu, inamsaidia awe kwenye msimamo wake.
Anapotoka. Ndio.
Amekuja chuo, labda marafiki zake ni wa Kiislamu, yeye ni Mkristo, ile kutokupotea kwenye malengo yake ya kidini, anakuwa anasimama na dini yake.
Ndio.
Saa dini inatusaidia tusipotoke, yani tuwe imara, tuwe imara.
Sio imara. Hapo awali umesema kuwa kuna watu wanatoka nyumbani wakiwa na dini zao, lakini wakifika hapa wanajisahau. Unawashauri nini watu kama hao?
Watu kama hao nawashauri wasipotoke, yani wasighadhabiwe na vitu vya chuo, yani umekuta wasishawishike.
Ndio. Wasishawishike. Ndio.
Kila mtu ana malengo yake na kila mtu yupo tofauti, abaki kwenye mstari wake.
Kwa baki kwenye mstari wao.
So ametoka huko na dini lake, anakuja huku kuingia kwenye dini tofauti kwa sababu ya vishawishi.
Dada, mambo vipi?
Poa, niko poa kabisa.
Uko poa? Wanakuita nani?
Naitwa Miliki Antoni Verdiani.
Miliki.
Antoni Verdiani.
Unasoma kozi gani na level gani?
Okay. Nasoma Mineral Processing, Machine Tech level 4.
Level 4. Okay, ulimsikia John anasema kuna vitu vinavyopelekea watu wanasahau background ya dini zao walipotoka.
Yeah.
Unahisi ni nini sababu ya hiyo yote?
Hiyo ipo sana hasa kwa upande wa dada.
Wasichana.
Upande wetu.
Ndio.
So nitazungumzia sana kwa upande wa dada kwa sababu sisi ndio huwa tunabadilika sana.
Ndio.
Unaona? Kwa mfano kama hapa mimi hapa nilikotoka, nimetoka katika malezi ya dini.
Ya kidini. Ndio.
Ila nikifika hapa then kuna utamaduni nitauita kutoka mazingira nilipofika hapa.
Ndio.
Kwa mfano kwa wanachuo wenzangu, hata huko mtaani, kwa sababu nimetoka nyumbani.
Kutoka nyumbani.
Kwa sasa mtu unakuta amepanga anaishi mwenyewe, ile kulimit hawamlimiti sana wazazi kwa sababu hayupo nao.
Ndio. Ndio, ni kweli.
Kwa hiyo changamoto ambazo zinatokea zinasababishwa na yani kutotii ile, yani kwa mfano umefundishwa kuhusu imani, umekuwa katika imani, lakini kuna baadhi ya watu wanabadilika.
Ndio. Ndio.
Ukishafika huku unaita utamaduni fulani, labda kwa mfano hapa tuwashumu sana sana wazazi kama wa vijijini, mtoto kamlea katika imani, unakuta mavazi sana sana kwa upande wa mavazi unakuta tayari mtu mnadili na kwa upande wa dada unavaa mini, unaona unavaa kitovu nje, ni
Ndio. Ehe. Nabaki topu. Ehe.
kitovu, unaona ni utamaduni ambao umeupokea, utamaduni wa kigeni, unaona sababu ya interaction hivyo hivyo.
Kwa sababu ya interaction. Ndio.
Kwa utamaduni wa kigeni unaathiri vijana.
Unawaathiri vijana, wanasahau background zao.
Yeah.
Ndio, una ushuhuda labda mtu wako wa karibu aisha Alishakutwa na hiyo kitu?
Ushuhuda.
Haujaweza kusikia sikia mtu fulani katoka
Nimesikia sana kwa sababu hii inatokea mara nyingi.
Ndio.
Kwa mfano kama
Na hasa kwa wanafunzi wa vyuo.
hasa kwa wanafunzi wa vyuo.
Ndio.
Alafu kwa sababu ya kutokea ni kwamba unaweza ukakuta mimi nimefika hapa, lakini nikiangalia wenzangu wote wako tofauti na mimi, naona kama naona labda nimekuwa tofauti.
Ndio. Wewe kwa sababu uko kwa sababu ya dini, unaona uko tofauti.
Kwa hiyo itabidi ni mtu mwingine anaona ngoja ni adapt huu utamaduni wa hivyo ili niende nao sawa.
Uadapt. Ndio uende nao sawa. Ndio.
Lakini hata kama umeadapt, it means itabidi hata ukirudi sehemu ya nyumbani, wewe kama wewe itabidi uendeleze ule mchango wa wazazi wako, uendeleze ile dini kwa labda
Ndio. Waone ulichokipanda hakijaharibika.
lakini wapo wanao adapt yani kila kitu hadi tabia anabadilika tabia ya mavazi na tabia ya kiundani zaidi, unakuta hadi kanisani anasahau.
Unawashauri nini watu kama hao?
Cha kuwashauri ni kwamba labda ili kusudi ufanane na wenzako unaweza ukabadilika kimuonekano wa kawaida, ila kimuonekano wa ndani ambapo sisi wanadamu hatuna macho ya kupaona, usibadilike.
Ndio. Kweli. Usibadilike, baki na imani yako.
Baki na imani yako.
Asante sana. Nikirejea upande wangu wa kushoto, bro, mambo vipi?
Oh, mambo
Uko poa?
niko fresh kabisa.
Naona unatabasamu tu, unatabasamu.
Always waga na smile ni tabia yangu.
Na smile. Wanakuita nani?
Kwa majina naitwa Fred Bukundi, nipo mwaka wa tatu, nasoma kozi ya mineral processing and metallurgy engineering.
Ndio. Ndio.
Yeah.
Okay. Hivi unahisi dini inaweza kuchangia kwenye kumbadilisha mtu?
Yeah. Sijajua kwa upande gani, lakini dini kwa upande kutoka negative kwenda positive ni 100% inaweza kumbadilisha mtu.
Ndio. Je, kutoka positive kwenda negative?
Hiyo kitu haiwezekani. Mungu hajaianzisha tabia mbaya.
Ila unajua kuna watu wale wanakuwa hawaamini katika dini.
Mimi naona tu ni imani potofu au ni namna ambayo mtu anavyofikiria yeye, lakini kimsingi Mungu ndo alotuumba sisi.
Alotumba sisi.
Yeah.
Ni kwa namna gani dini inaweza kumbadilisha mtu kutoka negative kwenda positive?
Mfano ukifuata dini na maelekezo ya Biblia yanavyosema au Qur'ani.
Ndio. Yeah.
Kwa mfano, kwa mimi ni Mkristo, kwa upande wa Kristo kuna Biblia ambayo Biblia inaelezea amri 10 za Mungu.
Ndio.
Kwa hiyo ukikutana kule utakutana kwamba usiwe na miungu mingine ila mimi, usiue, usizini.
Ndio.
Kwa hiyo unaweza kuona kwamba kumbe ninavyoua nafanya dhambi, ninavyozini nafanya dhambi, ninavyoenda kumshuhudia jirani yangu uongo au rafiki yangu nafanya dhambi.
Ndio.
Kwa hiyo mtu anaweza akajua akajipima sasa akaona kwamba nimepungua, nitakuwa niache hivi vitu, Mungu kumbe vitu ni hapendi.
Ndio.
Yeah. Kwa hiyo unaweza kumtoa mtu kama alikuwa ni let's say muongo akaacha uongo, alikuwa mzinzi akaacha uzinzi, alikuwa anaua let's say.
Acha
Unajua kuna aina nyingi za kuua, sio kama labda mpaka tuone tu mtu kamchinja mtu no.
aina nyingine za kuwa ni vipi?
Naweza nikasema wanaotoa mimba nao wanaua.
Okay, unamshauri nini kijana ambaye yeye haamini katika dini?
Kwanza na cha kumshauri kabisa afahamu kwamba alotuumba ni Mungu na sio kitu kingine, na hizo pia ni imani potofu ambazo zimeanzishwa na watu fulani kwa maslahi yao binafsi, lakini wao wenyewe kwamba sisi ndio tumeumbwa na Mungu na tupo hapa kwa rehema za Mungu.
Ni Mungu mmoja. Nikirejelea kwako bro. Bro, mambo vipi?
Ndio. Poa, niko poa.
Uko poa? Umepoa?
Ndio.
Wewe ni mpole au unatuigizia?
Ah, kiuhalisia mimi sio mpole. Mimi sio mpole.
Okay, wanakuita nani?
Naitwa Emmanuel Simon Masanja.
Emmanuel Simon Masanja Msukuma.
Ndio, ndio ni Msukuma.
Okay, Masanja, unaamini katika dini?
Ndio, naamini katika dini.
Okay, sasa inabidi utuelezee dini imeshakubadilisha vipi wewe?
Naweza nikasema wengine tulizaliwa kwenye malezi ambayo sio ya dini.
Okay.
Tumezaliwa kwenye malezi ambayo sio ya dini na tumekuwa tukaingia katika dini fulani.
Ndio. Ndio.
Mimi ni Mkristo.
Ndio.
Mimi nimeingia kwenye dini ya Ukristo baada ya kuvutiwa kuanzia nikiwa darasa la 4 hivi. Nimeingia kwenye dini ya Kikristo kwa sababu nimevutiwa na nikaamini kuwa Mungu yupo. Ndio maana nikaingia kwenye dini ya Kikristo.
Okay. Kwa asilimia kubwa wazazi wako hawajachangia katika malezi ya dini.
Kuna mchango umetoka kidogo kwa mama, ulitoka mchango kidogo, lakini baba alikuwa sio mtu wa dini.
Ndio. Wewe kama kijana unawashauri nini vijana wenzako ambao mpaka sasa hivi Hawaelewi. Yaani kuna wengine mpaka sasa hivi hawaamini kabisa katika dini. Unawashauri nini watu kama hao?
Cha kuwashauri mi kwanza nawakumbusha na niwaambie Mungu yupo.
Mungu yupo kwa sababu ameshakutendea.
Umeona? Ya amenitendea, naamini Mungu sio wa kwangu tu mimi mwenyewe.
Ndio.
Ndio, Mungu ni wa wote. Hamna cha kusema sijui mlevi wala sijui nini, mimi navuta bangi sijui Mungu aweze akanitendea. Hapana, Mungu anakutendea. Kama uamini kama Mungu anakutendea, hiyo pumzi mpaka leo unaovuta na mdomo unaotumia kuvutia bangi yani. Umeona?
Ndio.
Yaani bado pumzi ile unayoitumia za kuvutia bangi, bado Mungu anakugaia. Umeona? Kwa Mungu yupo, wao waamini Mungu yupo. Hamna kitu ambacho kinatokea bila sababu, si ndio hivyo?
Ndio.
Unaweza ukasema wewe umetokea tu, maana kuna nandi nyingi, kuna seme nini hizi theory tofauti tofauti. Wanasema wewe umetoka nyani, huyo nyani alitokea wapi? Kwa hiyo ukianza kusema sijui organism sijui nini, theory nyingi nyingi, lakini cha kuaminisha hayo ni masomo tu.
Kweli.
Mungu yupo.
Okay, shukrani sana Emmanuel Masanja.
Yeah.
Mtazamaji wa SauTV, mpaka sasa tumefika tamati ya kipengele chetu cha kwanza cha maswali na majibu, lakini kipengele cha pili ni the challenge. Kaa tayari kwa the challenge ya leo. The challenge yetu ya leo nitakuwa nina swali kwa wanakimbweta wangu wa siku ya leo, na nitaanza na Milikian. Baada ya Papa Francis kufariki, ni nani alilisi kiti chake?
Sina kumbukumbu vizuri.
Ehe.
Kwa siwezi kuzungumza chochote, nitasema sijui.
Kwa sababu haukumbuki. Okay, kwako Joan. Ni nani papa mpya wa sasa?
Kwa kweli sifahamu.
Joan naye pia hafahamu. Okay, nikirejelea upande wangu wa kushoto kwake Fredi.
Naam.
Fredi, unaweza ukatuambia ni nani papa mpya kwa sasa?
Naam. Papa mpya Sovereign.
Sovereign. Anaitwa Sovereign.
Kama sikosei.
Tukimalizia na Emmanuel Masanja. Emmanuel, ni nani papa mpya kwa sasa?
Kwa kujibu Papa, unajua watu tunatokea dini tofauti na ndii, tunatokea madhehebu tofauti tofauti, ndio.
Ndio. Ndio.
Lakini jinsi mitandao ya kijamii nilivyoona, nasikia Papa anaitwa Leo, sijui sijapata kuelewa yani na mwekaje, lakini nilipata na ndii siku ya kutangazwa nilisikia jina kama Leo. Sasa sina evidence zaidi.
Okay, asante. The challenge yetu ya leo ilikuwa inauliza ni papa gani aliyerithi nafasi ya Papa Francis. Wana Kimbweta wa leo wamejibu majibu tofauti tofauti, lakini aliyepatia ni mmoja tu ambaye ni Emmanuel Masanja. Lakini majibu ya the challenge yetu ya leo, papa aliyerithi nafasi ya Papa Francis anaitwa Papa Leo wa 14. Kufikia hapo, mtazamaji wa SauTV, sisi kama Kimbweta hatuna la ziada. Ulikuwa nami Asia Mohamed mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki. Kwa niaba ya timu nzima ya Kimbweta, tukutane tena Jumapili ijayo muda na wakati kama huu. Bye.